Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakusihi ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na mchezo wa kirafiki ambao umeweza kuchezwa na klabu ya soka ya Yanga Sports Club siku ya leo maeneo ya Avic Town, ambapo Yanga Sports Club siku ya leo wameweza kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Friends Rangers kutokea pale katika jiji la Dar es Salaam, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 6-0, ambapo Yanga tunaona wapo katika maandalizi ya msimu mpya 2023 2024. Kwa hiyo Yanga siku ya leo wameweza kucheza mchezo wao wa pili wa kirafiki mara baada ya kucheza na Magereza kutokea pale Dar es Salaam, na mchezo huu Yanga Sports Club wamefanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 6-0 dhidi ya Friends Rangers. Magoli ya Yanga yalifungwa, goli moja lilifungwa na Clement Mzize, Crispin Ngushi, huyu mchezaji ambaye kwa sasa anafananishwa na Fiston Kalala Mayele ameweza kuscore goli 2. Stephane Aziz Ki ameweza kushinda goli 1, Pacome Zouzoua amefunga goli 1 na mchezaji Hafizi Konikoni ameweza kufunga goli 1. Kwa hiyo Yanga Sports Club wameweza kuisokomeza magoli 6-0 Friends Rangers, ambapo tunaishuhudia Yanga Sports Club kwa sasa ipo katika mawindo makali kuelekea katika mchezo ule wa nusu fainali kombe la Ngao ya Jamii dhidi ya Azam Football Club. Na ikumbuka kikosi cha kwanza cha Yanga ambacho kilifanikiwa kuanza, golini alianza Metacha Mnata, namba 2 akaanza mchezaji Yao Otoula, namba 3 akaanza Nickson Kibabage, namba 4 akaanza Dickson Job, 5 Ibrahim Abdullah, namba 6 akaanza Jonas Gerard Mkude, 8 akaanza Mudathir Yahya Abbas, namba 10 ni Stephane Aziz Ki, 11 akaweza kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Jesus Ducapel Moloko, na nambari 11 akaanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Crispin Ngushi, huku nambari 9 akianza Clement Mzize, na kikosi hiko kimeweza kuisokomeza magoli 6-0 Friends Rangers kutokea hapa hapa jijini Dar es Salaam. Bwana, shuka eneo la comments ka comment kuhusiana na michezo hii ya kirafiki ambayo Yanga Sports Club wanaicheza. Tukianzia Yanga, tulishuhudia katika mchezo wa kwanza wa kirafiki dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Kaizer Chiefs na kuibuka na ushindi wa bao 1-0 katika kilele cha Yanga Day uliochezwa tarehe 22, na mchezo wa pili Yanga wakacheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Magereza na kushinda goli 10-0, na sasa wamecheza dhidi ya Friends Rangers kushinda bao 6-0. Je, mechi hizi ni kipimo sahihi kwa Yanga kuelekea katika michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika? Drop eneo la comment ukadondoshe maoni yako kuhusiana na mechi hizi ambazo Yanga anazicheza. Asante kwa